Viongozi nilioambatana nao, Dr. Mnyepe, Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Jenerali Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, Meja Jenerali Mabele, Mkuu wa JKT, Real Admiral Manga, CMD, na makamanda wote mliopo na maafisa wote mliopo, niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru kwa kunipa fursa hii leo ikiwa ni zamu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutoa taarifa kuhusu mafanikio ya miaka 60 ya Muungano. Ndugu wanahabari pamoja na wananchi wote mnaofuatilia matangazo haya mbashara, ninaamini matangazo haya yako mbashara. Naomba niwasalimie tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa uzima na afya na kutuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo ili kusikia taarifa ya mafanikio ya miaka 60 ya Muungano katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zake. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana wote kwa moyo wenu wa dhati kwa kuitikia wito na kufika hapa. Ni matumaini yangu kuwa kupitia vyombo vya habari mnavyoviwakilisha Watanzania na dunia kwa ujumla itaweza kufahamu mafanikio katika sekta ya ulinzi wakati taifa linapoelekea kuadhimisha miaka 60 ya Muungano. Nianze na dira, dhima na majukumu ya wizara. Hii ndio itakayotuwezesha kujua mnapima vipi mafanikio ya wizara baada ya kujua majukumu ya wizara ni kitu gani. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni miongoni mwa wizara zinazotekeleza masuala ya muungano kikatiba. Kama mnavyofahamu, katiba imeainisha masuala ya muungano na masuala yanayohusu ulinzi ni masuala ya muungano. Dira ya wizara naisoma ilivyo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye amani na usalama. Na dhima ni kulinda mamlaka, mipaka ya nchi na maslahi ya taifa kwa kutekeleza sera ya ulinzi wa taifa katika kudumisha amani na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa dhima hii na dira hii, majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, la kwanza ni kuandaa sera ya taifa ya ulinzi na kusimamia utekelezaji wake, kulijengea uwezo wa kimedani Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kulipatia vifaa na zana bora, kuwezesha mafunzo na mazoezi, kuboresha mazingira ya kufanya kazi, makazi na kuimarisha upatikanaji wa huduma stahiki na mahitaji ya msingi kwa wanajeshi na watumishi wa umma. Kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa na uwezo wa kujitegemea. Kuendeleza tafiti na uhawilishaji wa teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za kijeshi na kiraia, na kuendelea kutoa mafunzo ya jeshi la akiba katika mikoa yote na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa, kikanda na baina ya Tanzania na nchi nyingine rafiki katika nyanja za kijeshi na kiulinzi, na pia kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji, na pia katika shughuli au miradi ya kimkakati. Hayo ndiyo majukumu yanaweza kutumika kupima mafanikio ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika miaka 60 ya Muungano kama nilivyokwisha sema. Ndugu wanahabari, dhana ya ulinzi wa taifa letu inatokana na dira na dhamira na majukumu ya wizara. Vile vile wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ulinzi wa taifa, sera ya mambo ya nje na miongozo ya serikali kuhusu ulinzi. Aidha, kama alivyoishawahi kusema au alivyosema muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naomba ninukuu, jukumu la ulinzi wa taifa ni jukumu la kila mwananchi. Na naomba nisisitize hapo, jukumu la ulinzi wa taifa ni jukumu la kila mwananchi. Wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanalo jukumu hilo kikatiba na kisheria na wanafanya kazi nzuri kweli kweli, lakini wananchi wote tunalo jukumu la kulilinda taifa letu na kutoa ushirikiano kwa vyombo vinavyohusika. Kwa muktadha huu, ni vema ikaeleweka kwamba jukumu la ulinzi si la wizara pekee, bali kila Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake analo jukumu hili. Kabla sijaenda kwenye mafanikio, naomba nitoe historia fupi kuhusu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Historia ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaanza mara tu baada ya kupata uhuru wa Tanzania bara hapo mwaka 1961. Wakati huo wizara ilijulikana kwa jina la Wizara ya Mambo ya Nje na Ulinzi, yani Ministry of External Affairs and Defence. Waziri wa Ulinzi wa kwanza alikuwa Mheshimiwa Oscar Salathiel Kambona. Mwaka 1964 wizara iligawanishwa na kuwa wizara hiyo iligawanyishwa na kuwa wizara mbili. Wizara inayoshughulikia ulinzi na wizara nyingine inayoshughulikia mambo ya nje. Wizara ya Ulinzi iliitwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na Vijana wakati huo ilipogawanishwa, na ilihamishiwa ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais, ambapo waziri wa ulinzi alikuwa Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa. Baada ya kusoma hili nimekumbuka wakati nikitoa itifaki nilisahau kumtambua kaimu msemaji mkuu wa serikali. Naomba nikutambue pia. Ndugu wanahabari, mabadiliko mengine yalifanyika mwaka 1972 wakati wizara ilipoondolewa ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais na kuwa wizara inayojitegemea ya Ulinzi na Kujenga Taifa. Mwaka 1989 wizara ilihamishwa kutoka ofisi ya Rais Ikulu, ilihamishiwa na kuitwa Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa na mawaziri wake waliitwa mawaziri wa nchi. Mwaka 1995 wizara ilihamishwa kutoka ofisi ya Rais na kuwa wizara kamili ya Ulinzi na Kujenga Taifa na jina likaendelea hilo hilo kutumika, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na hadi sasa wizara imeongozwa katika hii miaka niliyoitaja, imeongozwa na mawaziri 17. Na wakati wote huu mawaziri wote hawa 17 sitawataja, wapo kwenye taarifa mtawasoma. Wakati wote huu hawa mawaziri walikuwa wanaume. Ni mwaka 2021 Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliteua waziri wa kwanza mwanamke. Nadhani na hili ni fanikio ndani ya miaka 60 ya Muungano, na si mwingine ni mimi niliyesimama mbele yenu, na ikampendeza kunirudisha kwa mara ya pili. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuvunja mwiko kwamba wizara hii lazima iongozwe na wanaume. Kwa hiyo ni mafanikio miaka 60, ni muda mrefu, lakini tumeweza kufika hapo, na hii pia tumeweza kupata rais wetu wa kwanza mwanamke akiwa pia amiri jeshi mkuu wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo naomba basi tumpongeze, tujipongeze kama taifa kwamba tumesonga mbele katika kuhakikisha kwamba jinsia zote zinaweza kufanya kazi zote na jinsia zote zina uwezo sawa. Muundo wa wizara. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inajumuisha wizara, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa na mashirika ya Nyumbu na Mzinga, Na pia tunalo shirika la uzalishaji mali ambalo linajulikana kama sumajkt. Uanzishwaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, hili ni fanikio kubwa sana kwamba katika miaka hii ya Muungano tumeweza pia kuanzisha jeshi letu wenyewe na nitaelezea. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepitia hatua mbalimbali za mabadiliko. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika hapo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, serikali mpya ya kizalendo ilifuta King African Rifles na kuanzisha jeshi jipya lililojulikana kwa jina la Tanganyika Rifles. Kama ishara ya kuanzishwa rasmi kwa jeshi jipya, jeshi la kikoloni lani King African Rifles lilikabidhi bendera kwa Tanganyika Rifles, jeshi jipya la Tanganyika huru. Hiyo ni mwaka 61. Pamoja na mabadiliko, bado jeshi la Tanganyika Rifles halikufanyiwa mabadiliko makubwa ya uongozi. Maafisa wa askari wa Kiingereza waliendelea kutetea dola ya kikoloni na sio kutetea dola ya taifa jipya la Tanganyika. Jeshi liliendelea kutumia bendera ya KR hadi tarehe 20 Juni mwaka 1963 ilipobadilishwa rasmi. Ndugu wanahabari, mabadiliko hayo ya bendera hayakuleta mabadiliko makubwa, kwani Tanganyika Rifles iliendelea kuendeshwa kulingana na taratibu za kikoloni. Aidha, uongozi wa jeshi ulibaki mikononi mwa Waingereza bila kuwashirikisha maafisa wazalendo. Hivyo, pamoja na amiri jeshi mkuu kuwa mzalendo, maafisa wa jeshi waliendelea kuwa wa wakoloni. Hali hiyo ilizua utata mwingi na hata kupelekea jeshi la Tanganyika Rifles ambalo ndo lilionekana kama ni jeshi jipya likapelekea jeshi la Tanganyika Rifles katika kambi ya Colito ambayo sasa hivi inaitwa Lugalo kufanya maasi tarehe 20 Januari mwaka 1964. Maasi hayo yalipelekewa kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Siku tano tangu kutokea kwa maasi hapo tarehe 25 Januari mwaka 1964, aliyekuwa amiri jeshi mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivunja rasmi jeshi la Tanganyika Rifles na hivyo kuwaasa vijana wakati huo wa TANU Youth League wajitokeze kuanzisha jeshi jipya. Vijana wengi walijitokeza nchini kote na kuanza mafunzo tarehe 3 Machi mwaka 1964, mafunzo waliohitimu tarehe 1 Septemba mwaka 1964. Hivyo vijana hawa wakawa askari wa kwanza wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Na wakati huo rais alimteua mzalendo Kapteni Mrisho Sarakikya, wote tunamfahamu au tumeshamsikia, kutoka Karekwa Barracks iliyokuwa Tabora kuwa mkuu wa majeshi wa kwanza wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na akampandisha cheo kuwa brigedia jenerali. Aidha alimteua Luteni Elisha Kavana kutoka Colito Barracks kuwa naibu mkuu wa majeshi na Luteni Kavana naye alipandishwa cheo kuwa meja. Kwa hiyo hizi tarehe mnaweza kuona haziendani moja kwa moja na tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, lakini yote haya ni katika mwaka huo, kwa hiyo tunayaweka katika mafanikio ya miaka 60 ya muungano wetu. Ndugu wanahabari, hadi sasa tangu wakati huo tumekuwa na jeshi imara kabisa ambalo limefanya mambo mengi ambayo katika taarifa yangu baadhi nitayasema na siwezi kuyasema yote kwa sababu ni mengi sana, lakini wote ni mashuhuda kwamba taifa letu limebaki imara kabisa, mipaka yetu iko shwari na tunaendelea kujisimamia. Hadi sasa tangu wakati huo jeshi letu limeongozwa na wakuu wa majeshi 9 ambao wako kwenye taarifa ambayo mmegawiwa, mtawaona. Na hadi sasa tunaye Jenerali Jacob John Mkunda ambaye yeye amekuwa mkuu wa majeshi kuanzia mwaka 2022, lakini akiwafuatia hao wengine wanane waliomtangulia. Ndugu wanahabari, tunapoadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inayo kila sababu ya kujivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika awamu zote sita za uongozi. Awamu ya kwanza ilijenga nchi, umoja wa kitaifa, iliunda jeshi, iliunda vijana kwa ulinzi, iliandaa vijana kwa ulinzi wa nchi yao ambao pamoja na mafanikio mengine walishinda vita ya Nduli Idi Amini, vita inayojulikana kama vita ya Kagera hapo mwaka 1978 na 79, ambayo ni historia katika dunia. Mafanikio haya yameendelezwa na awamu zote zilizofuata. Ndugu wanahabari, katika kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru na usalama wa nchi, Wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania imechangia katika kujenga uchumi imara ambao wananchi hujishughulika na shughuli za uzalishaji mali bila hofu. Yote haya yanawezekana kutokana na kuwepo kwa sera, sheria, kanuni, miongozo na mipango madhubuti katika ulinzi wa nchi yetu vinavyotoa fursa kwa wananchi kujikita katika ujenzi wa taifa lao. Aidha, serikali kupitia wizara imeendelea kutekeleza na kuimarisha jeshi ili kwa kulipatia zana bora na za kisasa, rasilimali watu, nyenzo za kufanyia mazoezi ili kuwa imara wakati wote. Na mwaka 1966 serikali iliandaa sheria ya ulinzi wa taifa, ya National Defence Act. Ndugu wanahabari, naposema kwamba jeshi limechangia katika kujenga uchumi imara, mtu mwingine anaweza asielewe. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu huwezi kutenganisha maendeleo na amani. Ili wananchi waweze kujikita katika kufanya shughuli zao za kiuchumi na hata serikali yenyewe kufanya majukumu yake, lazima kuwe na amani katika nchi. Kwa hiyo kazi hii ambayo imefanywa kwa uhodari mkubwa na umahiri mkubwa na jeshi letu la ulinzi la wananchi Tanzania ina mchango mkubwa sana katika kujenga uchumi imara ambao sote tunaufurahia. Ndugu wanahabari, ili kuimarisha jeshi, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi imeendelea kuboresha maslahi ya wanajeshi na watumishi. Sasa haya ndio mafanikio naendelea nayo wa umma kadri uwezo wa kifedha unavyoruhusu. Kwa kuwapatia, nimekwishaongelea zana na vifaa bora na kwenda na teknolojia, kwa kuwapatia makazi, kwa kuwajengea nyumba pamoja na stahili mbalimbali, kwa kuwapandisha vyeo kulingana na sifa zao, vigezo na taratibu. Hadi sasa serikali imekwisha jenga nyumba zipatazo 6,064 katika kambi mbalimbali za jeshi kwenye mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kagera, Kigoma, Morogoro, Mwanza, Pemba, Pwani, Rukwa, Tabora na Tanga. Katika maeneo haya yote serikali imejenga nyumba za makazi ya wanajeshi ili kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza majukumu yao bila kuwa na tatizo lolote. Na mtu mwingine anaweza kusema mbona tumeona nyumba zingine? Zipo nyumba zingine ambazo tulizirithi, lakini nyumba ambazo tumejenga ni hizo nilizozitaja katika maeneo ambayo nimeyataja, na nyingine ambazo zilikuwepo zimeendelea kukarabatiwa ili kuhakikisha kwamba zinakuwa katika hali bora na kuwawezesha wanajeshi wetu kutekeleza majukumu yao katika hali nzuri. Wote nafikiri mmeona nyumba za Mwenge, kwa sababu wengi hapa mnakwenda Dar es Salaam na mmetokea Dar es Salaam, nafikiri mmeziona jinsi gani zinavutia baada ya kukarabatiwa. Yote hizo ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba maslahi ya wanajeshi yanawekwa vizuri. Aidha, ujenzi wa nyumba hizo kwa kiasi kikubwa umepunguza uhaba wa nyumba pamoja na changamoto zinazotokana na wanajeshi wetu kuishi uraiani. Kuna changamoto kubwa wanajeshi wetu wanapoishi uraiani. Kwa hiyo hili limeweza kutatua baadhi ya changamoto hizo. Ndugu wanahabari, mchango mwingine mkubwa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika miaka 60 ya Muungano ni ulinzi madhubuti wa mipaka yetu, ulinzi wa uhuru wetu na ulinzi wa katiba yetu.
Nchi imeendelea kuwa imara na yenye amani katika awamu zote. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pia imeendelea kuwa nguzo muhimu ya kuimarika kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kamanda wa Brigedi wa Zanzibar wakati wa shughuli za kitaifa nchini chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar husimamia majukumu yote ya vyombo vya ulinzi na usalama. Aidha, makamanda mbalimbali wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania wameteuliwa kuongoza idara maalum na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mfano JKU, KMKM na KVZ. Vile vile Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kuandikisha askari na vijana kutoka pande zote mbili za Muungano, hivyo kuwezesha utangamano wa Tanzania, lakini pia kuwezesha utangamano na uhimilivu wa muungano wetu. Mafanikio mengine, ndugu wanahabari, ni ushiriki wa wizara kupitia taasisi zake, hususan Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania katika kukabiliana na majanga na maafa mbalimbali pale yanapotokea na kutekeleza na kushiriki katika miradi ya mikakati. Katika kutekeleza jukumu hilo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushiriki kikamilifu katika kutoa misaada ya uokoaji na ile ya kibinadamu kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa. Ndugu wanahabari, hapa ni mengi sana ambayo yamefanyika ndani ya miaka 60. Si rahisi kuyataja yote ambayo yamefanyika katika kuchangia katika uokoaji na majanga, lakini naweza kutoa mifano michache. Wote mtakumbuka wakati ilipotokea ajali ya meli ya MV Bukoba, jeshi lilikuwa mstari wa mbele katika kusaidia. Ilipotokea ajali ya MC Spice Island huko Zanzibar na MV Skagat, pia jeshi lilishiriki. Ilipotokea ajali ya MV Nyerere katika ziwa Victoria, jeshi lilifanya kazi kubwa sana. Lakini pia jeshi limekuwa likitoa msaada wa uokozi katika majanga ya mioto, matetemeko ya ardhi, nikikumbuka moja lililotokea Kagera, na hivi karibuni maporomoko ya udongo yaliyotokea Hanang, lakini pia katika mafuriko mbalimbali. Hii ni mifano tu michache ya jinsi gani wizara kupitia Jeshi la Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likishiriki katika shughuli za maafa na majanga kwa kutoa huduma ambazo wote tumeziona. Na kwa hili pia tumekuwa tukipoteza maaskari wetu. Naomba wote ambao wamepoteza maisha waweze kulala pema peponi na Mungu awapokee katika ufalme wake. Aidha, wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika miradi ya kimkakati. Baadhi ya maeneo ambayo wizara kupitia jeshi imeshirikiana na mamlaka za kiraia ni pamoja na kushiriki katika kuboresha huduma katika taasisi za serikali, kushiriki katika ujenzi na ulinzi wa miradi mbalimbali ya maeneo ya kimkakati ikiwemo katika migodi mbalimbali. Tunakumbuka ambavyo jeshi limeshiriki katika ulinzi na ukuta wa mgodi wa Tanzanite pale Mererani. Tumeshiriki katika ulinzi wa miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na reli na ikiwa ni pamoja na reli ya sasa ambayo ni reli ya kisasa ya standard gauge. Ulinzi katika mabwawa mbalimbali ya kufua umeme ikiwa ni pamoja na bwawa ambalo limekamilika hivi karibuni, bwawa la kufua umeme la maji la Julius Nyerere. Ulinzi katika mamlaka za usimamizi wa bandari Tanzania, ulinzi katika viwanja vya ndege, ulinzi wa Mkongo na niseme kampuni ya TTCL na mengine mengi. Lakini pia tumeshiriki katika kuhamisha wakati makao makuu ikihama kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, jeshi lilifanya kazi kubwa sana ya kufanya huo uhamishaji. Kilimo, sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana kwa Watanzania.
Na kwa uchumi wa taifa letu tumeshiriki katika kusafirisha mbolea na tunaendelea kushiriki katika kusafirisha mbolea. Tumeshiriki katika kusafirisha korosho na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hii pia ni mchango ambao unachangia moja kwa moja katika kuimarisha uchumi wa taifa letu na ni mafanikio ya wizara hii kupitia taasisi husika. Eneo jingine ambalo ni mafanikio ni utoaji wa huduma za afya na tiba kupitia hospitali za jeshi za kanda ambazo ni Lugalo, Dar es Salaam, MH Mwanza, Bububu Dar Zanzibar, Mirambo Tabora, MH Arusha, MH Mbeya na hospitali zingine ambazo hutoa huduma kwa wanajeshi lakini pia kwa wananchi wanaoishi maeneo yaliyo jirani na kambi za jeshi. Kwa upande wa huduma za tiba, takwimu zinatuonyesha kwamba wanaotumia huduma hizi 80% ni raia na si wanajeshi. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni mchango mkubwa ambao na unatolewa kupitia jeshi letu katika hii sekta ya afya na ya kutoa huduma ya afya. Aidha, makao makuu ya ulinzi wa taifa lolote ni jambo muhimu sana kwa taifa, kuwa na makao makuu ya ulinzi thabiti. Hivyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele katika ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa yaliyoko Kikombo hapa Dodoma. Najua baadhi yenu mmekwisha tembelea na mnakaribishwa. Ujenzi huu unatekelezwa na wataalamu wa ndani ya nchi, na niseme wataalamu wa ndani ya nchi, niseme unatekelezwa na wataalamu wa ndani kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa gharama ya serikali. Hili ni swala muhimu na ni mafanikio ya kujivunia, kwani ni ishara ya uimara wa taifa. Unakuwa na makao makuu ya ulinzi anakujengea mwingine, lakini unapokuwa na makao makuu ya ulinzi unajijengea mwenyewe. Kuna tofauti kubwa sana na ni ishara kwamba kweli tuko imara na tutaweza kuendelea kulilinda taifa letu ipasavyo. JKT pia pamekuwa ni mahali pekee. Mafanikio mengine ni kutungwa kwa sheria ya JKT ya namba 16 ya mwaka 1964 ambayo iliwezesha kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho mbalimbali na marekebisho ya mwisho yalikuwa mwaka 2002. Sheria hiyo imewezesha kuandikishwa kwa vijana wa kujitolea na kwa mujibu wa sheria. Tangu kuanzishwa kwake, JKT limeendelea kufanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuzalisha mali, kuwapa vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa na uwezo wa kujitegemea. Aidha, JKT pamekuwa ni mahali pekee nchini ambapo vijana wa aina zote, wa makabila zote, wa dini zote wanakutana kuishi pamoja na kufanya mafunzo na kazi kama ndugu na familia moja, na hivyo kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Ndugu wanahabari, pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana wa JKT, JKT imeendelea kutoa mafunzo maalum kwa makundi mbalimbali ikiwemo ya viongozi wa serikali, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa serikali ili kuwajengea maadili mema, ukakamavu na moyo wa uzalendo. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, wahitimu hao wamekuwa ni mfano wa kuigwa katika kulinda taifa lao na utekelezaji wa majukumu yao kwa tija. Ndugu wanahabari, pamoja na JKT kutekeleza jukumu lake la msingi la kuwalea vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa, kuliundwa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa lijulikanalo kama sumajkt, na hili liliundwa tarehe 1 Julai mwaka 1981 kwa sheria ya uanzishwaji wa mashirika ya kibiashara katika taasisi za umma Kapu 119 ya 2002. Lengo kuu la kuanzishwa kwake ni kufanya biashara na kuzalisha faida ili kuchangia gharama ya uendeshaji wa shughuli za JKT pamoja na kujenga uchumi wa taifa, kazi ambayo shirika inaendelea kulifanya kwa ufanisi mkubwa.
Tangu kuanzishwa kwake, JKT kupitia SUMajkt imeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali na huduma kupitia sekta za ujenzi, uhandisi na ushauri, kilimo, mifugo na uvuvi, viwanda na huduma na biashara. Aidha, shirika hili limeshughulikia miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa Ikulu Chamwino na taasisi nyingine nyeti kwa taifa letu. Kama nilivyosema, kwa makao makuu ya ulinzi, kujenga ikulu yako mwenyewe ni kitu muhimu sana na ni fanikio kubwa sana, na kujenga taasisi nyingine nyeti kwa taifa letu, kwa sababu wewe ndio utajua umeijenga namna gani na iko namna gani. Kwa hiyo utabaki na hizo taarifa wewe mwenyewe. Vile vile JKT kupitia SUMajkt imekuwa ikichangia katika pato la taifa na uzalishaji mali na kulipa kodi stahiki kupitia kampuni zake tanzu na miradi mbalimbali. Shirika limefanikiwa kuongeza ajira zisizo rasmi na zilizo rasmi takribani 36,479, ambapo ajira 29,758 ni ajira rasmi na ajira 6,720 ni ajira zisizo rasmi, na hizi ni ajira kwa vijana wa Kitanzania na zimetokana na shughuli mbalimbali kupitia kampuni tanzu, viwanda na miradi mbalimbali ya SUMajkt. Kitu kingine ambacho tunajivunia kama wizara ni mafunzo ya Jeshi la Akiba. Tunalo Jeshi la Akiba na wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutoa mafunzo ya Jeshi la Akiba kwa vijana katika mikoa yote ya Tanzania bara. Jeshi la Akiba lilianzishwa kwa sheria ya akiba namba 2 ya mwaka 1965 na lengo lake ni kuandaa nguvu ya akiba kwa ajili ya kusaidia jeshi la kudumu wakati wa vita, operesheni na majanga, lakini pia kuandaa umma wa Tanzania kuelewa dhana ya ulinzi wa taifa kuwa ni jukumu la kila Mtanzania kama nilivyokwisha sema. Jeshi hili limeendelea kushiriki katika shughuli hizi ndani ya nchi. Shughuli hizi hufanywa kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya. Jeshi hili la akiba limekuwa na mchango mkubwa katika kuwajengea wananchi uzalendo na kuwapatia ujuzi wa kulinda maeneo mbalimbali muhimu na hivyo kujenga mshikamano wa kitaifa. Aidha, jeshi hili pia la akiba hushiriki katika shughuli mbalimbali ikiwemo wakati wa majanga kadri ambavyo watakuwa mobilized. Katika miaka 60 ya Muungano, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia taasisi zake imeendelea pia kufanya na kuendeleza tafiti na uhawilishwaji wa teknolojia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za huduma kwa matumizi ya kijeshi na kiraia. Kama nilivyosema, kama sehemu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tunazo taasisi mbili ambazo nitazirudia tena. Serikali iliweza kuanzisha viwanda vya kijeshi ikiwemo shirika la Tanzania Automotive Technology Center ambalo ndio linajulikana zaidi kama Nyumbu, na pia shirika la Mzinga. Nyumbu ilianzishwa mwaka 1977 na wakati huo ilijulikana kama mradi wa Nyumbu. Ilipofika tarehe 14 Disemba mwaka 1985, mradi huu uliweza kubadilishwa jina na kuwa shirika hilo nililolitaja la Tanzania Automotive Technology Center kwa amri ya Rais chini ya sheria ya mashirika ya umma namba 17 ya mwaka 1969 na kuwekwa chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya kuanzishwa, shirika hili lilikabidhiwa majukumu makuu 7 yakiwemo kufanya utafiti katika teknolojia zilizopo duniani, kufanya usanifu wa magari na mitambo, kutoa ushauri wa kitaalamu kwa viwanda nchini, utafiti wa malighafi kwa ajili ya matumizi katika uhandisi wa mitambo, katika teknolojia ya kukaribu vyuma. Majukumu mengine ni pamoja na kutoa mafunzo ya teknolojia kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu kwa kushirikiana na wizara husika, Kufanya uhakiki wa ubora wa mitambo ya zana za kijeshi na kufanya kazi nyingine zote za kiuhandisi kama itakavyoelekezwa na waziri mwenye dhamana. Nini yamekuwa mafanikio tangu kuanzishwa kwake? Yamekuwepo mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kukamilika kwa uhawilishwaji wa teknolojia za magari, ambapo magari ya nyumbu, magari maalumu ya kivita na magari ya deraya yametengenezwa. Pia utengenezaji na ukarabati wa magari ya zimamoto yanayotumika na viwanja vya ndege na manispaa za miji katika nchi yetu. Uhawilishaji wa teknolojia na kukaribu chuma maalum na kuweza kuzalisha brake drums na vifaa vingine. Aidha, kuna uzalishaji wa vipuli viambato kwa ajili ya sekta za ulinzi, kilimo, viwanda, usafirishaji wa madini. Vile vile shirika linazalisha block za engine kwa ajili ya kuendesha mitambo ya kilimo inayoendelea kufanyiwa kazi. Ni mengi, nimesema kwa muhtasari haya machache ambayo yameweza kutekelezwa na kuleta mafanikio katika shirika hili la nyumbu. Shirika la Mzinga lenyewe lilianzishwa mwaka 1971 kama mradi wa mazao ya msingi chini ya makao makuu ya jeshi kwa ajili ya kuzalisha mazao ya msingi kwa matumizi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania. Ilipofika tarehe 13 Septemba mwaka 1974, mradi huu ulifanywa sawa. Mradi huu ulifanywa shirika la umma, na tangu kuanzishwa kwake shirika hiki limeendelea kutekeleza majukumu ya aina kuu mbili. Kwanza ni kuzalisha mazao ya msingi kama yalivyokuwa yameainishwa mwaka 1971 na yale yaliyoongezwa mwaka 1912, na uzalishaji wake umeweza kuongezeka kutoka asilimia 11 hadi kufikia asilimia 87 mwaka 2022. Hadi sasa shirika linaweza kuzalisha mazao ya msingi kwa ajili ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania na vyombo vingine vya usalama, lakini pia kwa matumizi ya taasisi nyingine. Ndugu wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama wa jumuiya za kikanda na kitaifa na pia uwili kati ya nchi na nchi. Na katika kutekeleza majukumu yake ya kikanda, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeendelea kushirikiana na taasisi za kikanda na taasisi za kitaifa na kikanda na nchi rafiki katika kutekeleza diplomasia ya ulinzi. Kimsingi ushirikiano huu unatokana na sera ya mambo ya nje ambayo ya mwaka 1964 iliyofanyiwa maboresho 2020, ambayo inatamka bayana kuhusu msimamo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kudumisha amani, kuhakikisha usalama wa ndani na nje ya nchi, kudumisha ujirani mwema pamoja na kusaidia Umoja wa Mataifa katika kufikia malengo yake ya kuleta na kudumisha amani kote duniani. Kwa hiyo Tanzania kupitia wizara imeendelea kudumisha uhusiano na mataifa mbalimbali duniani kupitia mazoezi ya kijeshi, misaada ya kitaalamu, vifaa na zana za mitambo, ubadilishanaji wa wataalamu, ubadilishanaji wa taarifa za uhalifu unaovuka mipaka, shughuli za ulinzi wa amani, mapambano dhidi ya ugaidi, uharamia baharini, uvuvi haramu, usafirishaji haramu wa binadamu. Na ushirikiano huu umesaidia kujenga mahusiano mazuri na nchi husika na kuongeza wigo wa mahusiano ya kijeshi kwa kutekeleza kwa vitendo makubaliano mbalimbali ya ulinzi katika sekta ya ulinzi na amani. Haya yote yameleta matunda na kulijengea taifa letu uimara na kuiletea sifa nchi yetu kimataifa. Serikali imeweza kutimiza wajibu wake katika kuhakikisha kuna kuwepo na amani, utulivu na usalama ndani na nje ya mipaka yetu. Kimataifa na kikanda, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa uzito mkubwa katika kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inaimarika, na kwa sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashiriki katika operesheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa kwa kutoa vikosi vya kulinda amani katika Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Sudani Kusini, Lebanon. Na pia tunashiriki katika misheni za SADC nchini Msumbiji kupambana na ugaidi, na pia katika misheni ya SADC nchini DRC kuleta amani mashariki mwa DRC. Kwa upande wa michezo, wizara katika kipindi cha miaka 60 ya Muungano imefanya vizuri, ambapo timu za majeshi yaliyo chini ya Wizara ya Ulinzi zimefanikiwa kupata mafanikio makubwa. Yako mafanikio mengi ikiwa ni pamoja na kupitia timu ya Mashujaa iliyopo Kigoma kupanda ligi kuu Tanzania kuu ya Tanzania bara na kuungana na timu ya JKT Tanzania. Pia kumekuwa timu ya wanawake wa mpira wa miguu JKT Queens nayo imeendelea kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu ya wanawake na kufanikia kutoa ubingwa wa CECAFA kwa mwaka 2022-2023 na hivyo kupata ilikuwa ni tiketi ya kuingia katika mchuano wa klabu bingwa ya Afrika kwa wanawake nchini Ivory Coast. Nasikia muda umeisha, lakini yapo katika michezo yako mafanikio mengi. Nilitamani niwataje hawa ambao wote wameletea sifa jeshi letu katika michezo mbalimbali, lakini kutokana na muda. Pia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa ya riadha ndani ya nchi. Mwaka 21 timu ya riadha ishiriki katika michezo ya amani ya ukanda wa nchi za Sahel kwa mara ya kwanza, ambapo katika ushindi wa jumla timu ya wanawake ilikuwa ya kwanza na wanawake na ya pili huko Abuja, Nigeria. Aidha, Sergeant Taji Jacqueline Sakilu alishinda medali ya dhahabu kwa upande wa wanawake na Private Michael Sanga alipata medali ya dhahabu kwa upande wa wanaume. Mwaka 2022 timu ya mpira ya kikapu ilishiriki mashindano ya majeshi nchini Ujerumani na kufanya vizuri, ambapo mchezaji Koplo Baraka Sadiki alichaguliwa kuwa mchezaji bora. Mwaka 23 timu ya JKT Queens ilishiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya majeshi ya mpira wa miguu na wanawake nchini Uholanzi na kufanya vizuri. Aidha, Private Najet Idris alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano hayo. Kwa hiyo hapa michezo haijawaacha nyuma wanawake. Mwaka 2023 timu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ilishiriki majeshi ya Colorado huko Marekani na kufanya vizuri. Na mwaka 2023 timu ya riadha ilishiriki mashindano ya majeshi ya dunia nchini Uswizi, ambapo Sergeant Alphonse Simbu alishika nafasi ya pili na Sergeant Taji Ezekiel Jafari Ngimba alishika nafasi ya pili kutoka katika mbio za kilomita 42 huko Abuja, Nigeria. Hiyo ni mwaka 2021. Aidha, Sergeant Alphonse Simbu alishinda nafasi ya pili kwenye mbio za riadha ya World Military Championship huko Wuhan, China mwaka 2021 na Sergeant Taji Jacqueline Suma Sakuru alishiriki mbio za Sarehe Military Marathon nchini Nigeria, alishika nafasi ya kwanza kwa kunyakua medali ya dhahabu katika mbio hizo za mwaka 2021. Tunawapongeza sana sana wanamichezo hao kwa umahiri wao, kwa kujituma, na nitoe wito kwa wengine wote kuiga mfano wao. Mtaona nimetoa mifano ya karibuni kwa sababu siwezi kusema kila kitu katika sekta ya michezo, mafanikio ni mengi sana. Kwa kuhitimisha, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inawashukuru viongozi wa awamu zote sita kwa kuiwezesha kutekeleza majukumu yake katika kuujenga na kuimarisha Muungano. Kipekee, wizara inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kutoa uzito wa kipekee kwa wizara na taasisi zake, hususan kwa kuliboresha na kuliimarisha jeshi letu, kuimarisha viwanda vya kijeshi na kutia msukumo kwamba viwanda hivi vya kijeshi viimarishwe na kuimarisha diplomasia ya ulinzi. Ama hakika kazi iliyofanyika hatuna budi kusema asante na kusema kazi iendelee. Niwashukuru watumishi wote wa wizara, makamanda, maafisa na askari wote kwa kazi kubwa, kwa umahiri, uhodari na uzalendo wao katika kulitumikia taifa letu na kuchangia katika kuulinda muungano wetu. Tunalala majumbani mwetu salama, tunalala usingizi, lakini tukumbuke kwamba wapo ambao halali wakihakikisha kwamba wanatulinda na wanahakikisha muungano wetu unaendelea kuimarika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru na niseme Mungu ibariki Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mungu ibariki Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mungu ubariki muungano wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana Dr. Stergomena Tax, waziri wa kwanza wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa katika historia ya muungano katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya miaka 60.
Waziri wa kwanza mwanamke
Waziri wa kwanza mwanamke.
sio waziri wa kwanza.
Japokuwa waandishi wa habari hawana taratibu ya kupiga makofi, lakini leo naomba mumpigie makofi. Asante, asante sana kwa taarifa nzuri. Naomba sasa tuwape nafasi wanahabari ili waweze kuuliza maswali. Karibuni kwa maswali.
Hamna maswali.
Mama Tax amejaribu leo kutoa stori ya michezo na hadi mwisho. Maswali yote yamekwisha, si ndio? Hamna maswali? Haya basi tumpe huyo mmoja, maana muda nao sio rafiki. Naomba uliza swali lako lijibiwe, tumalize mkutano.
Naitwa Magnus Mahenge, naandikia Habari Leo.
Karibu. Anakusikia, ongea.
Unanisikia?
Ehe.
Naitwa Magnus Mahenge, naandikia Habari Leo. Nilitamani sana kujua kuna wakati fulani kama nakumbuka vizuri. Kama nakumbuka vizuri umetaja shirika la Nyumbu, mlikuwa mnatengenezea magari. Hili la kutengeneza magari lilikuwa lina mchango mkubwa sana, kama ambavyo jeshi letu linafanya kazi kubwa na nzuri. Je, hilo mnalifufuaje? Kwa sababu Watanzania tungetamani sana taaluma hiyo nzuri ya kijeshi mnatutengenezea magari. Hilo la kwanza. La pili, miaka mingine 60 tukijaliwa kufika, tunategemea jeshi litakuwa la mtindo gani? Asante.
Jeshi itakuwa na mtindo gani?
Asante sana. Nadhani swali liko moja tu. Naomba Mama Tax, Waziri wa Ulinzi na JKT, ujibu swali hilo halafu tumalize mkutano. Karibu.
Asante sana ndugu Mahenge kwa maswali yako. Kwenye taarifa nimeeleza kwamba hili shirika la Nyumbu ni moja ya mashirika ya wizara na halijafa. Shirika bado lipo na linafanya kazi yake. Niliainisha kwamba lilikuwa na majukumu 7 niliyoyataja, sitayarudia, yako kwenye taarifa ukipenda kuyaona, lakini nikaainisha mafanikio yaliyopatikana katika shirika hili. Moja ikiwa ni kutengeneza hayo magari ya Nyumbu, magari ya deraya, lakini na mitambo mbalimbali ambayo inachangia katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta ya kilimo. Kwa hiyo shirika lipo na linaendelea kufanya kazi yake. Kama nilivyosema, kumekuwa na kukamilika na kwa uainishaji wa teknolojia ya magari ambapo magari ya Nyumbu, magari maalum ya kivita yaliweza kuandaliwa. Aidha, shirika limeshughulikia mradi wa kimkakati katika maeneo ya sekta mbalimbali za kilimo. Kwa hiyo hili nimelieleza na liko katika taarifa, na pia magari ya deraya yametengenezwa na kumekuwa na ukarabati na utengenezaji wa magari ya zimamoto ambayo yanatumika katika viwanja vya ndege na manispaa mbalimbali. Kumekuwa na uailishwaji wa teknolojia na ukaribu wa chuma maalum na kuzalisha brake drum kama nilivyosema na vipuli mbalimbali. Kwa hiyo shirika lipo linafanya kazi na limekuwa na mafanikio mbalimbali katika nyanza hizo nilizozisema. Miaka 60 umesemaje jeshi litakuwa na mkao gani?
Nimesema tukijaliwa tutafika miaka 60 ijayo.
Ehe.
Yaani nataka kusemaje, jeshi letu linataka kwenda wapi? Yaani mlengo wake, mpango, mkakati na
Jeshi letu tangu kuundwa kwake linayo mipango mikakati na nimeeleza dhana na dhima ya wizara. Kwa hiyo lengo lake kubwa na kitu ambacho wameendelea nacho mpaka sasa hivi na wizara inaendelea kuhakikisha wanaendelea nacho ni kuwa na jeshi imara. Kwa hiyo jeshi letu ni imara na litaendelea kuwa imara.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na JKT Dr. Stergomena Tax, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na JKT Dr. Faraji Mnyepe, makamanda kutoka JWTZ na JKT, wakuu wa idara na vitengo wa wizara, wanahabari wenzangu, naomba niseme kwamba mchango wa sekta ya ulinzi katika taifa letu ndani ya miaka 60 ni mkubwa sana, na nchi yetu imepata heshima kubwa katika nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC, kwa sababu ya mchango uliotolewa na jeshi imara la JWTZ. Mengi yako, kwa hiyo muda si rafiki, na Mheshimiwa Waziri ameweza kutoa mafanikio hayo, na sote kwa pamoja tuko kifua mbele tukiamini tuko salama kwa mchango mkubwa wa wizara yetu pamoja na vikosi vilivyo ambavyo vinasimamiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Naomba kuwashukuru sana Mheshimiwa, wewe na timu yako kwa kuwaeleza Watanzania mafanikio ya miaka 60 ya Muungano. Wanahabari nawashukuru sana. Naomba tukawataarifu Watanzania juu ya haya yaliyoelezwa pamoja na Watanzania ambao wamekusikiliza, lakini tunavyo vyombo vya habari vya magazeti, redio na mitandao ya kijamii ambao pia wakitoka hapa tunatarajia kwamba Watanzania wengi zaidi wataelewa na kusikia kile ambacho kimechangiwa na sekta unayoisimamia. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Naomba kuwashukuru sana. Karibuni.
Maarufu. Hello, hello Tanzania. Hello, hello upendo wa kweli. Hello, hello Tanzania. Hello, hello mapenzi ya dhati.
Tuimbe, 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 tuimbe. Yeah. Ikiwa sitakuwepo kesho, yote nilofanya kwa taifa langu yatachipua na kuonekana tena. Naisikia moyoni raha ya upendo huu iliyonizunguka kwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu bendera itaendelea kupepea kwa uhuru.